Hivyo kula ni kuamini mawazoni mwa mtu. Mti wa uzima ni sawa na kumwamini Yesu. Kula mti wa kifo ni sawa na kuamini uongo, kuamini hamna. Kwenye wazo la Mungu hakuna chochote. Unapoamini kwenye mti wa kifo kuna chochote, ile ni creation ambayo wewe huiumba. Kwa kila kitu ambacho kipo kwa wazo la mwanadamu ni creation ya mwanadamu, na hicho hakitasitirika, na hicho hakitabakia. Na kwambia hicho kuna kutikiswa kunakuja kwa mara nyingine, ambapo huko kutikiswa hakutasasa chochote cha kazi ya mwanadamu, kitadondoka na kuvunjika vunjika, vilivyozaliwa vikae, vile ambavyo vimeumbwa viteketezwe. Oh, haleluya! Sema uumbaji wako utateketea kwa bahati mbaya. Ndio kitu ambacho bado unafikiri unakiamini sana. Mwambie kitaenda, kitakuwa hakipo tena. Mwambie magonjwa unayoamini hayatakuwepo. Mwambie hatari unazoziona ni umejijenga wewe kwenye hizo. Kwa hiyo ni kama umekaa kwenye tawi ambalo unalikata mwenyewe. Mwambie magonjwa hayatakuwepo tena. Mwambie giza halitakuwepo tena. Mwambie huzuni haitakuwepo tena. Mwambie hatari haitakuwepo tena. Mwambie laana haitakuwepo tena. Mwambie vita havitakuwepo tena. Mwambie vita, watu wengine wanasema sasa tunaona vita hivi vinavyotokea tena kutoka kwenye taifa la Israeli. Mwambie wewe umeliwa wewe. Mwambie maandiko yanasema vita na mavita yatatokea, lakini huo ni mwanzo tu wa utungu, ule mwisho bado. Mwambie mwisho ni pale injili ya ufalme itakapohubiriwa mpaka mwisho. Au niwasomee na andiko Mathayo, kwa sababu hapa wanaweza watu wasinielewe vizuri. Sura ya 24 na ule mstari wa kuanzia 3. Hata alipokuwa ameketi Yesu mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakasema, tuambie wewe Yesu, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni lini dalili? Ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Si ni swali zuri sana? Si wanafunzi wamemuuliza Yesu? Haya, Yesu akajibu nini? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu mstari wa 14 unamaliza kwa kusema hivi, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndio ule mwisho utakapokuja. Oh, haleluya, haleluya. Kwa sababu hiyo, ngoja nisome na mstari pacha kukupa nguvu kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 26 anasema, adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Amen. Ni nani? Ni nani? Mstari wa 24 unasema hapo ndipo mwisho. Hebu sema hapo ndipo mwisho. Sema mwisho. Nani anataka kujua mwisho? Sema hapo ndipo. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 24. Atakapompa Baba ufalme wake, atakapobatilisha kila utawala wote na mamlaka yote na nguvu zote, hapa ndo mwisho. Sio vita vya wa Ukraine na Urusi, sio vita vya Wairani na Israeli, sio vita vingine vyovyote vitakavyotokea. Hapa ndo mwisho. Kitabu cha Ufunuo hakisemi huu ndo mwisho. Kinaanza kitabu cha Ufunuo kinasema mambo mengi yatakuja na kutukia na kupita kwa upesi. Kitabu cha Ufunuo hakisemi huu ndio mwisho. Biblia mahali imeandika clear, hapo ndo mwisho. Ni Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 24. Hapo ndipo mwisho ambapo atampa, maanake Kristo ambaye amekuwa wewe, utakapompa Mungu Baba Ufalme wake. Oh, haleluya! Kwa sasa hivi unao ufalme wa Mungu ndani yako kwa walimwengu. Kuna kipindi kinakuja ambacho baada ya kutangaza huo ufalme kwa walimwengu, huo ufalme utauakisi kwenye ubaba. Anasema atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Hapo ndo mwisho. Mstari wa 28 anasema hivi, basi vitu vyote vikisha kutiishwa chini yake, hapo ndipo mwana ambaye ni wewe mwenyewe utatiishwa au kujitiisha chini yake yeye aliyemtiishia au aliyekutiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Nimemalizana na jambo hilo.